Wasama, wasama, wasama.
Kipenzi changu, tambua nakupenda sana. Haya maneno sikwambii kama utani, yanatoka chini kabisa ya uvungu wa moyo wangu. Yaani kwenye dunia sikuwahi kupata mtoto mrembo kama wewe.
Kweli unanipenda kweli, unanidanganya? Mwenyewe nimekaa hapa kichwa tu, kumbe unanidanganya.
Siwezi kudanganya mtoto mzuri kama wewe. Cheki kwanza ulivyoumbika. Mtoto mpendeza. Mimi mwenyewe naona kama bahati tu kukupata wewe, na sikutarajia kama nitakupata. Hii nafasi mimi sitaki kuipoteza tena. Kwa hiyo hata hivyo nina surprise yako leo.
Surprise gani tena hiyo?
Usiwe na haraka, haya yote ni ya kwako na nimekuja kwa ajili yako kukupa hii surprise. Kama mkao kuipokea.
Niambie bwana.
Usijali mrembo. Surprise ni hivi.
Karibu.
Asante. Samahani. Naomba nikuombe kwa mara nyingine tena.
Kitu gani hicho?
Naomba nikakutambulishe nyumbani.
Sawa, lakini vipi kuhusu wazazi kama watalizania kweli bila kujua kwa mimi na wewe tuna act?
Kuhusu hilo usijali. Nitamalizana nao mimi mwenyewe. Ila naomba nisaidie hilo tu nilokuomba.
Sawa, japokuwa gumu hili jambo. Ila kwa kuwa maji nimeyavulia nguo, wacha niyaoge. Nitakusaidia. Ehe. Lini tunaenda huko kwa wazazi?
Nitakapokuwa tayari nitakufuata.
Sawa.
Asante kwa hilo, mimi nakwenda.
Sawa, karibu basi ndani.
Hapana, nitakuja siku nyingine.
Kaka, leo nina taarifa mzuri sana.
Taarifa gani?
Kakaangu, mimi nahitaji kuoa. Nimesikiliza sana kilio chako cha muda mrefu. Sasa nahitaji kuoa kweli mdogo wako.
Safi sana mdogo wangu. Maana hilo ndo nilikuwa nalisubiria kwa hamu, kwa hali niliyokupo nayo mimi bwana mdogo. Maana mimi nateseka kweli pale ambapo napoondoka. Kwa hali hii niliyokupo nayo. Kama umefanya hivyo naona kweli unahitaji kuoa, basi ng'ang'ania hapo hapo. Naongezea bidii ili kaka yako nisije kuteseka kama navyoteseka. Ehe, unataka kuolea wapi mdogo wangu?
Mimi nahitaji kuolea Nyambangala kakaangu.
Nyambangala?
Ya.
Kuna msimamizi labda umempata?
Huko ni yupo rafiki yangu. Nitaongea naye na tutalitimiza hilo.
Basi sawa. Tafuta msimamizi aliyokupo mzuri, maana hili jambo lako lisije likaharibika. Maana hii fulani iliyokupo nayo mimi sitaki ipotee kabisa. Kwa mdogo wangu nakuomba mtafute mtu aliyokuwa makini na hili jambo lako liende vizuri.
Sawa kaka, hilo hakuna shida.
Leo nimepanga nikakutambulishe kwa baba.
Kweli?
Amini.
Kusema kweli, nina furaha sana. Alafu hilo jambo sijawahi kuambiwa na mwanaume yoyote. Nimefurahi, nimepata chaguo la moyo wangu. Kwa hiyo naomba usinidanganye. Kama kweli basi fanya kweli.
Sawa, najua. Na unavyojisikia wewe, hata mimi pia. Maana furaha yako ndo furaha yangu pia. Kwa hiyo nataka wewe unafurahi kila siku.
Yaani isiishie leo tu, ili dogo tu, mengi yanakuja. Na kwa fununu kabisa ya chini, hata swala la ndoa halitochukua muda.
Kweli?
Ndiyo, ila yote kwa yote, kwa kuwa udongo wanasema upate ungali maji, haina haja kuchelewa. Mimi naomba fanya, twende kwa mzee.
Ndio niende hivi kweli? Baba mimi atanionaje?
Kwa urembo wako haje kukataa vazi lolote, kila ukivaa unapendeza haswa, ila kwa kuwa najua una vitu vyako eh? Sawa, jiandae. Unaona hii inatosha kwenda kwa mzee, itakuwa eko. Mimi nataka ndo itinge hiyo.
Kindwali mwanangu.
Naam baba.
Hamna siku ambayo umenifurahisha kupita leo, maana umetekeleza agizo ambayo mimi nilikwambia. Huyu mwanamke ana kila sifa, maana yake muonekano wake, mavazi na heshima alionayo. Sasa mtoto mzuri sana yule, anafata vigezo na masharti vya mzee wake. Mimi niseme tu ulichokifanya nimefurahi sana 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 mwanangu Kindwali, na sina sababu ya kupinga zaidi ya furaha, maana umetekeleza agizo ambalo mimi nililizungumza.
Mimi niseme tu babangu, asante sana kwa kupokea, maana huyu ndio chaguo langu, hii ni furaha ya moyo wangu. Yaani babangu, huyu mwanamke mimi nampenda sana sana sana. Kwa kuwa umeridhia na kuitikia, mimi niseme tu shukrani sana mzee wangu.
Asante, asante sana. Hujui tu kwenye moyo wangu nina furaha ya kiasi gani, namna nilivyofurahi. Na huyu ndio mwanamke sahihi kwako.
Ni mtihani? Wewe ni mwanzo gani juu ya hilo?
Unajua ndugu yangu, mpaka sasa sina mpango wowote ule, na ndio maana nikakuita wewe ili nipatie ushauri angalau hata kidogo. Ila kitu ambacho mimi najiuliza sana, hivi siku nitakayoenda huko kwa wazazi wake, vipi kuhusu wazazi wake wakijua kama haya mapenzi mimi na yule ni feki na sio yenyewe, mimi nitakuwa mwenye hali gani hapo?
Labda mimi niseme kitu kimoja. Kwa kuwa wewe mwenyewe ulinyanyua kinywa chako na ukaniambia kwamba una hisia za dhati juu yake, na ulishindwa tu kufikisha hisia zako kwake kwa sababu na ukaribu wa kutosha tokea mkiwa shule. Hivyo huoni kwamba hii ndio nafasi ya kukaa kuelezea hisia zako juu ya familia yake na ukapata msaada mkubwa zaidi kutoka kwao, kwa sababu siku hiyo utambulisho familia nzima itakuwepo pale, na wao hawatoamini kwamba kuna mapenzi feki ndani yenu. Watotoamini mapenzi ya ukweli, wao watalichukua kwa uzima wa uzima, na wewe hapo hapo ndo nafasi ya kutoka mguu mmoja kwenda mguu mwingine na kwenye mafanikio zaidi.
Unajua mimi huwa sifanyi feki.
Subiri uone majukumu yangu ninavyotaka kuyafanya. Maana yake majukumu yote ya binti huyu nitayafanya mimi, na ndoa itapita haraka iwezekanavyo pasipopinga. Lakini mwanangu Kindwali, ngoja nikwambie kitu. Maisha ya ndoa bwana yako namna mbili. Yako namna
mbili.
Unaweza ukafunga ndoa, hayo maisha ya ndoa yakawa mazuri sana mpaka ukaamua kutaka kwenda kutoa ushuhuda, iwe kanisani ulipofunga au msikitini. Lakini maisha ya ndoa haya hayo yanakuwa machungu namna ya shughuli, mpaka unataka kutamani ukaishi motoni au jela. Kule ulikokuwa unakwenda si sahihi. Nashukuru kufuata uamuzi wangu au ushauri wangu kwa kulifanya hili. Swadakta, mimi nimefurahi sana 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 sana. Subiri vitendo uone kama baba anafanya nini juu ya hili. Usiwe na shaka, ndoa itapita haraka sana.
Sawa mzee wangu, Mimi sina kinyongo na hilo na sina kipingamizi. Kwa kuwa umeridhika niishi na huyu binti, moyo wangu umefurahi sana kama ulivyofurahi. Maana napenda sana kusikia kauli nzuri kama hizo zikitoka kwenye kinywa chako mzee wangu. Mimi nataka kuwa furaha yako, maana umenizaa na kunilea kwa nguvu zako mpaka nafika hatua hii. Sitoenda kinyume na mzee wangu hata siku hii.
Asante sana.
Na kuahidi hilo.
Asante sana. Binti, nataka taarifa zote za kwako za familia yako umpe huyu bwana aniletee niweze kufanya taratibu za ndoa haraka iwezekanavyo. Umenielewa mama?
Nimekuelewa baba. Kuhusu hilo tu halina shida. Nitamwambia.
Asante sana.
Sawa mzee. Kwa kweli jambo tumelimaliza na tumefika pazuri. Naomba acha nimsindikize, then tutarudi tujadili mambo mengine.
Haya.
Sawa baba, tunaenda.
Na nilifuata ule ushauri wako. Yaani nilikuwa namuonyesha mapenzi ya dhati kabisa. Ila kitu ambacho ukijua rafiki yangu, yule mwanamke kwenye moyo wake yeye kaweka mapenzi feki na sio mapenzi ya kweli.
Oh.
Mimi sidhani kama kuna mtihani hapo. Gara. Cha msingi tunachokushauri wewe, usio unaigiza pale, tengeneza kweli, ongea ukweli, na cha zaidi kaa karibu na kaka yake yule binti na umfikishie hisia zako za kuonyesha kwamba una mapenzi dhati na mdogo wake na dada yake, lakini pia una nia ya kweli kuingia kwenye familia yao kwa ndoa. Hii italeta tafasiri mzuri. Sisi wanaume tuna asili ya kubebana kwenye majambo yetu.
Unajua kwa sasa hivi sina mazoea na yule kaka yake. Sasa haraka haraka tu ila sawa, ngoja tuone, kwa sababu amesema atatambulisha, basi haina budi mimi nitaenda. Unajua pale sina kwa na familia wote. Sasa na yule sasa atakuwa ashanijua tayari. Hapo enda ndo nitauanzisha ukaribu wangu. Lakini naona kama hili jambo hili. Ila sawa,
Na mimi nikutoe shaka tu.
Na imani kabisa yani sio poa ndugu yangu. Utafanikiwa. Ila tu fanya kweli kama ulichoniambia una mapenzi ya ukweli. Fanya kweli, tengeneza kweli, kana kaka ukweli. Yaani ukweli ukweli ndio utakufanya wewe maana kumtoa yule binti na awe wa kwako moja kwa moja.
Basi fanya imeisha ndugu yangu. Nitafanya hivyo.
Fanya hivyo ndugu yangu. Poa. Maji kwanza ndugu yangu, maana jua linawaka kupita kiwango.
Sasa kwa jua hili inabidi upate maji yale baridi Sasa mimi sina mtungi baba.
kabisa kwenye mtungi. Hata wewe kwenye ndoo tunaishi nayo tu.
Au sio?
Ile ile.
Imeisha hiyo.
Haina sababu.
Kijana wangu, jambo unalolitaka ni zito zito sana, tofauti na umri wako. Labda nikwambie kitu, nitakusaidiaje sasa mimi hapa? Hivi uko makini na hili swala lako?
Ndio mzee, niko serious na hili jambo. Ningekuwa siko serious nisingekufuata kukuomba msaada.
Sawa. Nifuate.
Baba. Samahani kwa ile ninayotaka kukwambia.
Ndio.
Maana nahisi kama nitakuwa ninakiuka maadili. Nimemleta huyu ni mchumba wangu ambaye anahitaji kunioa.
Hapana, hujakosea. Hiyo umefanya vizuri sana. Najua mimi Napenda uniletee kijana aliyekuwa tofauti na familia ile. Kwa ile familia ulioniletea yule kijana, mimi kwa kweli ile mzazi wake mimi sielewani naye. Sasa unavyoniletea kijana unayempenda mwenyewe aliyekuwa tofauti na familia ile, basi mimi nafurahi sana. Hilo ondoa hofu, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Nina furaha kubwa sana kwa hilo.
Asante.
Amina. Kijana, karibu sana.
Naam. Asante Faza.
Nakukaribisha, karibu sana. Ondoa hofu kabisa. Hapo jione kama umefika nyumbani, na huyu binti utamuoa. Yani ni wewe tu. Utakapoona hapa sasa mimi niko sawa, basi hata kama leo mimi naweza nikakuozesha. Kwa sababu kijana uko vizuri wala haina shida. Kwa hiyo nasema karibu sana.
Sawa, mimi nashukuru Faza.
Ndio.
Labda tu nikuahidi kitu mzee wangu.
Ndio.
Mimi binti yako nampenda sana na sina nia ya kumchezea.
Ndio.
Kwa hiyo Faza, nakuahidi mimi familia nitaitunza sana na nitakuwa karibu sana na mwanao.
Sawa. Basi nasema karibu sana, hilo ondoa hofu, ujisikie kama uko nyumbani, ujisikie kama wewe ndio familia katika mji huu.
Asante Faza.
Na tegemezi langu litakuwa kwako wewe kama baba sasa. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Binti yangu, nafurahi sana, nasema karibu sana. Mimi nimemkaribisha yani mimi moyo wangu wote sasa nimefurahi kwake yeye.
Asante.
Na ninataka, yani ulinichukiza sana kuhusu swala la kuwaleta vijana wengine waliokuwa tofauti na akili yangu. Kwa huyu kijana mimi nasema kwamba nimemkaribisha. Na ndio ninapenda namna hiyo. Unamleta kijana anayeendana na wewe. Si umeletea sharobaro alikuwa anaendana kabisa. Si ndio namna hii. Hata ukipita naye barabarani basi kila mtu anafurahi. Mwenzetu kwa poa, kwa poa. Wewe unasemaje kwa hiyo umeona?
Asante baba.
Asante sana. Basi nasema baba karibu sana.
Sasa Faza.
Ndio.
Mimi nikuage tu. Mimi niruhusu tu niweze kwenda.
Sawa, basi nasema haina shida.